Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wabaad. Niko na kijana wetu hapa Yusuf. Yusuf ni kijana ambaye hivi sasa ameweza kutuandalia mtandao au application ambayo tageti yake ni dunia mzima. Mtu ikiwa ataka kujua msikiti uko wapi, labda amesafiri ameenda kwenye mji wowote katika dunia hii, basi bila shaka akifungua application kama hiyo atajua msikiti uko area gani, na ana mambo mengi ambayo kwamba atayazungumzia kuhusu jambo kama hili, lakini ana changamoto, na changamoto ni kuwa kupitia kazi hiyo imebidi adaiwe shilingi 200,000. Kwa hivyo mutamsikia mwenyewe vile atakavyozungumza kuhusu hii application, lakini pia baada ya hapo mutaungana na sisi ili tuweze kumsaidia na aweze kukamilisha ndoto yake kama hii ambayo ni faida kwake yeye na ni faida pia kwa Waislamu wote kwa jumla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mlivyojulishwa, mimi ni Yusuf Ali Hamisi. I'm a software engineer. I develop mobile application, websites, and basically softwares that run on a computer. Basically, I think it's anything that runs on a computer. Sasa nili develop application. Basically siku hizi technology ina solve, imeleta ina solve problems. Na one of the problem ni ukifika mahali kugeni wataka kwenda msikitini lakini hujui misikiti iko wapi, hujui swala zaswaliwa saa ngapi. Ya unaweza jua labda kipindi cha dhuhuri ni kipindi hichi, lakini jamaa ya misikiti ambayo karibu yaswaliwa time gani, hilo huwa ni changamoto. So nika develop hii application inaitwa Masjid Times. So basically hii application vile inavyofanya kazi ni popote ulipo ulimwenguni, inaangalia location yako pale ulipo, halafu inakwambia misikiti ambayo iko karibu na wewe, na haikwambii tu misikiti ambayo iko karibu na wewe, lakini hiyo misikiti pia unaweza jua jamaa yake yaswaliwa wakati gani. Kwa mfano kama dhuhuri, itajua msikiti fulani waswali dhuhuri maybe saa 7, msikiti fulani wewe waswali dhuhuri saa 7 kama na robo na kadhalika. Sasa wewe mwenyewe utaweza kujua utaenda kuswali msikiti gani ndo uwai jamaa. Licha ya hivyo, pia inaweza kupa directions ya kwenda kwa huo msikiti. So basically ukiweka inakupa direction na inakwambia time. Sasa changamoto kubwa ya hii application ni Quran inahitaji fedha, manake si bure Quran. Kwa kipindi ambacho nimeitumia kwa kuidevelop tayari imeaccumulate bill ambayo bili yake ndo hiyo ya 200,000. Sasa nimeshindwa kuendelea kuidevelop kwa sababu hizo fedha ni changamoto kuzipata sasa, lakini basically application iko karibu na kuisha, niseme karibu na kuisha, manake bado haijakamilika sawa sawa. Nimeshindwa kuendeleza kwa sababu ya hiyo bill ambayo so inatumia Google Maps, na Google Maps si bure. Google Maps kuweka kwa application inatumia pesa kila ukiweka let's say direction, ikiweka maybe kuweka hiyo misikiti ni bill ina accumulate kidogo kidogo, na ni bill ambayo kubwa ambayo haiwezi kustahimilika na mtu mmoja. Sasa solution moja ningeweka maybe iwe yalipiwa, ukitaka kutumia app walipa, lakini ukiweka kulipia watu wengi hawatoweza kufaidi hii faida hii msikiti hawatoweza kuitumia because si watu wote ambao watakuwa na uwezo wa kuilipia kuitumia ndo ili ijisustain yenyewe. Solution nyingine ikawa ni niweke watu wawe wanaweza kuichangia iwe ya jirani yenyewe, ndo ile bili ikija tayari watu wameshacha hiyo inalipa. Sasa ndo watu wote wanaweza kuitumia na kupata faida zake hii application. So basically hapa sasa ina solve nasema shida mbili. Shida ya kwanza ni kama nilivyotaja ni misikiti, alafu na faida yake ya pili ni kwamba nimewezesha pia kuna watu wataweza kutoa sadakatul jaria, kwa sababu hii ni sadaka ya kuendelea. Kila watu wanavyozidi kuitumia ndo wewe kile ulichotoa unapata faida yake. Sasa I believe nimejaribu kuexplain as much as possible. Sasa iko na future, naweza sema kuna plans za kuextend iende beyond kutoa hizi faida zake za Misikiti na kutoa sadaka kwa hii. Sasa in the future maybe baadaye tunaweza fikiria to extend kwa orphanages, kwa sababu sasa tushasema tunatoa sadaka tu, inaweza itawezesha watu kufanya hiyo sadaka. Mbona tusiweke hizi orphanage ambazo zina struggle ku keep up, zinahitaji funds kuendelea ku keep up? Sasa tutaziweka pia katika application such that itakuwa watu wanaweza kuchangia kwa mambo ya mayatima, na manake hiyo najua pia ni faida nyingine kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndo maudhui yangu ya leo. Nafurahi kujumuika na Ustadh Muhammad kwa kunipa hii platform kueleza hii application na kuwaletea hii nasema basically hii solution ambayo najua watu wengi wame experience, maybe si mimi peke yangu, najua watu wengi wame experience. Sasa link ya hizi application, okay, nimesema iko karibu kumalizika lakini tayari ziko online. Sijaambia mtu yoyote, manake kama nilivyosema Quran inahitaji ina accumulate bill. Sasa nita provide link ya application ambayo muta download muiangalie briefly, muone vile application yenyewe ilivyo, vile inavyo run. So mutapata like a full picture. So links inshallah zitakuwa kwenye description, mutaweza kuangalia na kudownload application na muone vile application inavyofanya kazi. Shukran. Allah barik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.